Ni harusi ya mjomba wangu. Tunayo furaha kubwa, tunayo furaha kubwa ninyi wote mliokuja hapa kutunga mkono. Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa malipo asiokuwa na kikomo. Mjomba wangu Hawa, unaolewa, wengi wanapenda kuolewa, wasione kuwa umewahi kuolewa, mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama mjomba anakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. Kamjali sana mwenzako zaidi ya pacha wako, zaidi ya faraja yako, na ndiyo mshauri wako. Kuna sherehe tatu kwa maisha ya mwanadamu: kuzaliwa, kuolewa, tunamaliza na kifo. Anayependa ufanikiwe kwanza ni baba na mama, na ndugu tufuatie, hao wengine sio sana. Kupata na kukosa ni mipango ya Manani, sio tu leo umekosa, amani toweke ndani. Chunga marafiki ambao wasiokuwa na maana, eti leo umeamka vipi, ukiumwa hawaji kukuona. Yale mambo ya kisasa, mume kumshika nyota hata kukute na bwana awe mpole kuongea. Mjomba wangu Hawa akaachane nayo, yana mwanzo mwisho hayana. Kukosea kawaida, hilo uelewe. So kila kosa taraka tena uiombe kwa mbwembwe. Usikimbilie kuachwa eti ndo jemedali. Huu ni ujinga wa kisasa. Shoga chuo cha ngapi? Usende kuzidisha ufahari, ukapika chakula kingi ukakimwaga siku ya pili tena ukafanya dhahiri. Mjomba hangu Hawa, kaishi na majirani, wafanye ndo ndugu zako. Usizidishe sana imani, kachunga bajeti zako. Mjomba wangu mume akasirikiwe kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai na kipande cha mkate. Mjomba wangu, chai ya mume haiombwi kwa jirani, ukapunguza ubize, shauri yako mumeo utamkuta kwa jirani. Jamani, asanteni, niishie hapa na mengi sana lakini hey. Mjomba wangu, uendako kuna mashangazi, kuna mashemeji, kuna mawifi na wakwe, ukawajali na kuwathamini na heshima ukawape. Jamani, tosha.
Tunamtunza namna hiyo.